Licha ya serikali kuu kuelezea kujitolea kwake katika kuunganisha maeneo yote nchini na stima, ni kinaya ya kuona wakazi kutoka eneo la Olla Wachole, hii ikiwa ni katika eneo la Kambi Garba, wadi ya Burat, wakizidi kuishi gizani licha ya kuwa wanaishi tu viungani vya mji mkuu wa Isiolo.
Haki yetu, haki yetu, haki yetu itimizwe. Tumechoka, tumechoka, tumechoka.
Wakihutubia wanahabari, wakazi hao wanasema wamechoka kuishi gizani.
Mimi jina naitwa Alio Adan, ndio saberia ya Olla Wachole. Sisi malalamiko wetu hapa, sisi hana sitima area hii, watu zinaishi hapa maka 18 hana sitima. Watu hawezi kufua nguo alafu anike, wizi nakuja kuchukua kila kitu. Kila mara ni sisi ni ripoti tu, kupeleka ripoti. Kwa hivyo sisi, mimi naona kama sisi amesahawiwa hapa. Watu wale ambao walikuwa nafanya hiyo kazi, idara hii ambayo inafanya hii kazi ya stima yote, sisi alienda ofisi kila mara, amechukua kina mama, watu wameenda walijaza form, hakuna kurudi, mtokeo yote hakuna. Sasa ndio sisi sasa leo naamua nasema sisi aite wale ambao nalete habari yetu kufikisha mbele, kwa sababu sisi ameshindwa watu wetu hapa muda hivi ambayo sisi aliishi, mara mingi hawa wanamwambia nunueni transformer, nunueni, lakini sisi hana uwezo, bunge hakuna, serikali kuu ndo angesaidia hakuna, county hakuna. Kwa hivyo sisi amebaki kama yatima. Kwa hivyo mimi napendelea siku ya leo haki yetu aonekane, kwa sababu sisi hana haki kweli, kwa sababu sisi uko kwa lami, hata lami barabara kama wewe naenda sitima, wewe naweza fika hata reserve, wewe utaona sitima, lakini sisi nakaa juu ya lami hakuna sitima kwa town. Kwa hivyo hiyo maombi yangu nataka afikishie gavana yetu na bunge, umrep, senator, hawa waone shida yetu.
Mimi naitwa Hadija Roba, mkaaji wa hapa na ni komiti area hii ya shamba. Kitu ya kwanza, sisi tumeadhiriwa zaidi. Sisi tuko ndani ya Isiolo, lakini kitu ile inatokea Isiolo hakuna kitu ambaye sisi tunaweza kufika. Sisi ni wale wanakaa tu ndani ya misituni na imesauliwa. Vile hii mzee Sabere alikuwa anasema sisi tumelilia mambo ya sitima kila siku kila siku. Hizi maduka yote ya mawe inajengwa inafungwa kwa sababu ya kukosa sitima. Wacha kitu ngine, hii bahari ya iko hapa karibu na sisi, wakati ng'ombe nakuja kuchukuliwa huko mara mbili kila siku, mahali wanapita ni barabara hii ndio wanachukua, wanapita kurudi, wanarudi na hii njia. Bunduki ikipigwa juu ya manyata, hakuna mtu anatoka nje. Mtoto akipotea chini yako huwezi kuona kuchukua. Hivyo ndio tunaathirika na tunaishi. Wakati ilikuwa council ya pande hii iko mzee Yaro, kila siku tunapiga ripoti, tunaenda naye tunapiga ripoti kwa watu ya sitima, hakuna wakati tumepata majibu.
Mimi kwa majina naitwa Hussein Ibrahim, mkazi wa hapa. Kwa Kenya Power tumeapply Mishele Ward, walituambia kama uko na haraka boss, fanya hivi mujinunulie transformer. Sasa sijasikia pale yote ambaye yani raia unaweza jinunulia your own transformer. Ndio leo tukaamua wacha leo kilio yetu ifike hadi kwa watu wa media, ndio hata wa Kenya waone kilio yetu. Sisi wakazi wa hapa tumepata shida mingi sana. Usiku wizi ni hivyo, uwezo wacha nguo nje imeenda, viatu imeenda, juu ya giza. Just imagine, alafu tuko town, so ati tuko bush, tuko ndani ya town. So jameni, tunaomba Na hii ni nchi yetu, tuko kwa Isiolo County, tuko na governor, senator, women rep, hadi MP, hadi MCA. Please, tunaomba nyinyi mutusaidie tupate mwangaza juu hata yani wamama ya hapa, wazazi, watoto hapa wote, yani ifike jioni ni ma stress juu ya giza. Huwezi tokea nje.
Kwa majina naitwa Harun, mkazi wa hii Manyatta. Kuna kitu moja kwanza inanisumbua sana. Hiyo mama wote mnaona hivi, asubuhi 5 by 4:30 wameamka wanapeleka watoto shule. Juzi kuna msichana amenyang'anywa simu hapa na vijana asubuhi wakienda shule, akipeleka watoto shule. Wamama wameshindwa kuenda dukani. Ikifika saa 1 kuna vigenge ya vijana wamejiami pale wanakaa. Sasa unashindwa, huwezi ukatuma bibi dukani, wewe mwenyewe unahofia kwa sababu ni giza, hauna stima. Inabidi saa 12 umejiami unakaa na watoto kwa nyumba, huwezi ukatoka. Tumeathirika sana na hii mambo ya stima. Zaidi ya miaka 29 tuko hapa. Tunategemea hii stima ya habari, ikifika saa 12 ndio tunaangalia kama ni light, tunaona tuko na light. Lakini ukiingia kwa nyumba ni giza. Tumeteseka sana. Tumelalamika miaka nenda miaka rudi. Hakuna mkubwa yote hatujapeleka malalamishi yetu kwake. So kwa hivyo naomba hii serikali yetu kama itaweza ituangalie na itumelia sana ya kutosha, watusaidie. Wamama wetu watakuja kurepiwa hata na waizi hapa. Tunaogopa because wananyang'anywa hata simu. Huyu msichana, kuna msichana ako hapa hivi alinyang'anywa simu pale na vijana wawili wameingia pale. Tunaogopa kuwafuata kwa sababu hapa ndani ukiingia ni giza. Hujui hawa vijana wanabeba nini. Vijana watatu wamemnyang'anya simu na wakaenda. Ukiwafuata labda wako na panga, labda wako na bunduki, hujui.
Sasa wanataka Gavana Abdi Guyo, Seneta Fatuma Dullo, wabunge Mumina Bonaya na Joseph Samal pamoja na mwakilishi wadi wao Nicholas Lolot kuwasaidia kupata transformer na mwishowe kupata stima.
Mimi nimekuja kuishi hapa hivi, hata maendeleo hapa yenyewe tumeshindwa kufanya maendeleo hapa hivi juu ya giza. Watoto wetu wanasoma kwa giza.
Hanunue na sisi anunue, lakini sisi hana uwezo. Kwa hivyo bunge yetu sisi haoni, gavana namna hiyo, kansela sisi hapana ona. Kwa hivyo hiyo ndio shida yetu kubwa. Hakuna kazi yote ambayo sasa maduka yote yamefungwa, sasa hakuna kitu chochote. Hii yote ile wewe na sisi nasimama hapa yote ni maduka, lakini hakuna kitu yote wewe unaweka friji au unafanya hiyo kitu, maendeleo yote hakuna. Hakuna maendeleo. Kwa hivyo ya hii ile ingine ni hapa ni kama usiku ni giza, kwa sababu wizi yote barabara yake ni hii barabara ambayo wizi inapita kutoka Cheles napita hapa, kitu nachukuliwa yote napita kwetu. Hapa ni giza, na sisi nataka hata taa ile kubwa ya light ile awekewe.
Sisi tuko ndani ya town lakini tumesahauliwa. Kama mimi karibu mara mbili nilienda Kulamawe, nilienda Marti, nilienda Barambate, niliona area hiyo yote iko sitima. Kwa nini sisi tuko hapa Baria tunakosa sitima? Hiyo ndio kitu mimi nauliza gavana wa Isiolo, senator wa Isiolo, woman rep wa Isiolo, bunge wa Isiolo na councilor ya hii pande ya.
Lakini tungepata kama hata ile mulika mwizi leo hii tungekuwa at least tunajiona tuko town, kama watu wa mashinani wanapata stima, sisi hapa. Mungu atusaidie, tuombe Mungu tu.
Kutoka kijiji hiki cha Olla Wachole, eneo la Kambi Garba, langu jina ni Wajombe Kamachu.